Yaani wewe unafanya kazi ya kutafuta kideo tu.
Sawa, nataka mimi nifanyaje?
Yaani kama tunachukua hiyo TV na kwenda kuuza, tunapata hela kibao tu.
We Pablo, mimi siwezi kuiba TV ya Uncle Dick.
Kwani wewe Uncle Dick ndugu yako wewe, atakuja kukufukuza tu hapo.
Hata kama kaibe pengine, sio hapa.
Alafu siniite mimi mwizi, jiangalie wewe dogo. Boya ni unachukulia poa nini? Wewe wenyewe Uncle Dick yenyewe sio ndugu yako hapo, wenyewe anakufukuza dakika yoyote. Tukichukua hiyo TV tukienda kuuza tunapata mifaida kibao tu. Uncle Dick yenyewe hapo anakufukuza dakika yoyote. Wewe boya unakaa kizembezembe tu hapa. Wewe vipi unachukulia poa, unachukulia kiande, unachukulia.
Wewe njoo, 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 njoo. Njoo. Ni nani? Kwa nini unaingiza watoto ndani? Si nimekwambia mimi usimfungulie mtu yoyote mlango na wala usimruhusu mtu yoyote kuingia humu ndani. Kwa nini umekaidi kauli yangu?
Uncle nisamehe.
Sasa umeshanitibua. Umeshanitibua nakwambia, umeshanitibua. Kwa nini unashindwa kuelewa kauli yangu mimi ninayoongea ni ipi? Kwa nini? Unajua natausha kwa mwenyeji eh? Sasa nasema hivi tuondoke. Twende, twende, twende. Twende nimesema.
Uncle nisamehe.
Nimesema hivi, mizigo imekaa. Twende kubega, hutaki kuishi hapa kabisa. Twende. Na huyu kutakataka mwenzio aondoke hapa. Twende, chukua mizigo, twende. Ah, mjomba. Ndio umenenepa hivi. Ay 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 ay. Sijui uzito hapa kalikuwa kadogo dogo hivi, nimeondoka hapa kalikuwa kadogo dogo. Ah, mjomba wewe unakula sana wewe. Kweli nakwambia mjomba, yani wewe ukikuta upolo umebaki twende. Ukikuta upolo wa wali ham, upolo wa ugali ham, chocolate, pipi, sijui biskuti, soda, sausage, mwa, mayai, jam, kuku wa kizungu, mifupa ka. Kwa usiku sa mjomba ukilala kaza kwa ni unageuka kifudifudi hivi mjomba asikia anapiga kicha. Muda mwingine asikia mjomba piga hatari huyo. Ah, haya nenda kaka. Huyo. Ah. Hey. Unajua huyu kesho kutwa tu, huyu kesho kutwa tu anakupiga ngumi.
Na kaja zake kembamba tu aka. We.
Au anataka kwenda kwenye kitchen party naye anataka gauni hilo hilo, ila huyu atakuchania.
Nakwambia balaa hatari, anakula huyo siku hizi.
Eh. Namuona. Na mwingine ndio hicho hapo kiona kidevu kile.
Naona.
Kangeda. Eh.
Anamnyonya tu mdogo wake. Mdogo wake kakauka, yeye huyo.
Sasa dada, kama tulivyoongea kuhusiana na huyu, kwa pesa za matumizi mimi nitakuwa nakutumia, usiwe na wasiwasi. Utakuwa tu unaniambia mimi nakutumia.
Sawa, haina shida, ila tena sondo inge mitini. Si unamjua shemeji yako mwenyewe kigeugeu. Au unaleta mahitaji.
Hilo mbona halina tatizo? Hilo halina tatizo. Ni swala wewe kuniambia tu. Ukiniambia mimi nakuwa nakurushia kwenye simu. Uzuri wake sasa hivi simu ziko nyingi na sehemu za kurusha pesa ziko nyingi. Kwa hiyo unaniambia mimi natumbukiza hela kwenye simu na kurushia. Basi.
Ehe, sasa hapo umeongea neno. Hilo la kurusha hilo? Ah, ukiona rusha tu unakuwa shapu kurusha. Mbona tazekea hapa mwanangu?
Mimi nakujua, nakujua Maua, nakujua kwenye hela, nakujua. Wewe ni unapenda hela tangia tuko watoto, mimi nakujua. Wewe unapenda hela bwana. Basi wewe toa shaka tujua hilo.
Kakaangu hela ndo kila kitu. Sawa? Hey. Alafu na wewe tena ndo uoe kakaangu. Eh? Hebu ujifikirie vijana waliokuwa nao wote. Eh? Wameoa. Hadi yule Lama yule mtoto wa mjomba yule. Yule sume mzidi yule mbali yule. Sasa wewe kinachokufanya usioe kitu gani?
Sasa kila kitu si taratibu, kila kitu ni mipango, kila kitu kitu kinapangwa taratibu taratibu na kwa kuelewana jamani. Oh.
Hiyo mipango, kila siku mipango unataka kupindua nchi kakaangu.
Si ndio nipo katika process hivyo. Unajua fika mawifi yako anasoma na muda si mrefu ataingia katika swala zima la mitihani. Na msubiri tu apate degree yake. Akishapata degree yake tu basi.
Wenyewe wenzetu wasome. Ila kitu kimoja, inabidi huyu tumfanyie mipango ya kumpeleka shule.
Ya, hilo ni la msingi sana. Hilo ni la msingi sana. Jamila, huyu ni shangazi yako. Na hapa ndipo utakapokuwa unaishi. Na utakuwa unacheza na watoto wenzio hapa, unaona? Natumai hauna tabia za ukorofi ukorofi, si ndio? Au unazo tabia za ukorofi? Mbona unanifanyia wewe? Sasa dada, mimi kuna watu mmoja nitakuonana nao nikimaliza hapo.
Kumekucha. Maana
Lakini leo tupo kwanza kwa mkwala leo kidogo. Nakutumbukizia bwana.
Bwana, kama nilivyokwisha waambia kwamba nitawafanyia surprise. Swala la MC nimeshamaliza na nimepata ma MC yao wawili. Nimempata Flaviana Matata na wa pili ni B Dozen.
Wow.
Nimemchukua B Dozen.
Lakini hawa jamaa ni gharama sana ujue. Umewapata pataje au umetumia njia gani mpaka umewapata?
Bwana, hao watu kiukweli ni expensive, lakini ulimi baba. Ulimi hapa mjini. Si unajua mimi mtoto wa mjini? Hakuna kinachoharibika. Yaani mimi nimeenda nikaongea na B Dozen, nikaongea na Flaviana, nikawakutanisha pamoja. Si unajua tena ma MC unaweza ukawakutanisha wawili kumbe hazihivi. Nikamchukua B Dozen, nikamchukua Flaviana, nimekuta wale watu ni hivi. Kongoma hii hapo tunalipua.
Sasa ikishaisha show yetu, kuna dipu inakuja kutumbuka. Mimi ndo nakwambia utakuja kusikia B Dozen na Flaviana Matata wanatoka.
Ha? Front page kama.
Tena ya. Nimekumbuka, nitaka nisahau kabisa. Siku ya show yetu kuna surprise. Nataka niitoe. Nataka nimfanyie mke wangu surprise, nimveshe pete. Hii swala hataki kujua mtu yoyote.
Ah. Sasa hiyo surprise gani kwa tushituambia sasa?
Mbele ya
Surprise ina kwa tushituambia sasa. Eh?
Lakini kweli.
Ila kitu kimoja mwanangu, umetisha yani.
Eh?
Umetisha. Nafikiri
Mtaning'oa tena ndevu.
Aha, na huyu umeona? Huyu kafanya hivi kutuonyesha sisi kwamba anataka kutukomoa. Tutashindwa kumnyoa ndevu.
kweli kabisa. Mimi nafikiri kwamba cha msingi sasa hivi ni kujipanga na kwenda kutua yani.
Yaani hapa hakiharibiki kitu. Ndio maana nikamwambia tuko mtu tatu kama milioni 3.
Hapa nilichokuwepo ni kwamba swala la ticket ziuzwe Mwenge pale, ziuzwe pale Kinondoni pale.
Ndio.
Kwa hiyo ni beta tujue kabisa kwamba tunaenda kufanya kitu gani ili show yetu ijae ifane.
Sawa kabisa.
Yeah, natumai nimeeleweka.
Mimi na uhakika yani mambo yatakuwa safi na hakuna kitu kitakachoharibika.
Dada.
Ndio mimi. Naomba uje haraka sana. Tena ufanye haraka, tena ufanye upesi. Umenielewa?
Nini?
Yaani kama uko nyumbani ufanye uje. Mimi sijui umechoka, sijui umefanyaje. Yaani nakuomba uje sasa hivi. Mimi sijui uko nyumbani, sijui uko wapi, wewe njoo. Si uliniambia huyu mtoto ni chokola? Si uliniambia mtoto umemuokota mtaani? Mimi nafikiri huyu mtoto hujui maisha yake sawa sawa. Mtoto huyu nimemkuta anafundisha wanangu jinsi ya kubusiana.
Busu. Busu. Sasa busu si kitu cha kawaida tu. Busu ni kitu cha kawaida. Labda ungeniambia kuna kitu kibaya kakifanya kweli. Lakini busu ni michezo ya watoto tu. Maybe walikuwa wanacheza, ni kati ya michezo yao. Sasa unasema kwamba ni anafundisha tabia mbaya. Kama ni kwako wewe umechukia au kimekuchukiza kitu, ni just kumkanya tu. Si basi ama
Hivi unafikiri mimi nisingemkuta huyu, nisingewahi kumkuta mtoto anawafundisha hivyo, kingeendelea kitu gani?
ni kuna hilo ama kuna jengine?
Mimi sina lingine.
Ila unatakaje?
Sawa? Mimi nachotaka, chukua kituko chako, peleka Mwanza kwa mama.
Maua, ni kweli lililokukwaza ni busu ama una swala lingine?
Kama kwako kunashinda kukaa, mpeleke Mwanza.
Kwa sababu mimi sioni tatizo, nimeshakwambia busu ni jambo la kawaida na sioni kitu ambacho kinakufanya mpaka upaniki mtoto kwamba nimchukue nimrudishe Mwanza kwa mama. Kweli?
Uone ile dogo hilo?
Chukua begi tuondoke.
Tena mpeleke, tena mpeleke kabisa. Sababu mtoto ananiweka roho juu.
Bwana sikiliza bwana. Wewe ushaamua tayari mtoto hutaki akae hapa nyumbani kwako, inatosha. Maneno mengi ya nini? Si ndani namchukua mtoto naondoka naye.
Ndo muende, ndo muende.
Sawa.
Nenda udugu uko pale pale, lakini mtoto wako mpeleke huko kuna kumpeleka. Mtoto ananiweka roho juu, sina amani na nyumba yangu. Kila nikikaa Jamila, Jamila, tusitafutane ubaya.
Lakini Jamila nayo umezidi utundu. Umezidi utundu sana. Yaani umezidi utundu kweli kweli. Kila nyumba sasa utakuwa unaharibu mpaka lini? Naongea na wewe, kila nyumba utakuwa unaharibu mpaka lini?
Bwana vipi tena? Eh?
Huyu mtoto mtundu sana ndugu yangu. Mtundu sana huyu mtoto.
Kafanyaje?
Yaani nitakuwa namuumisha mpaka lini? Huyu usishangae hata kesho anakuja kukaa kwako.
Nani yako?
Huyu bwana mimi nimemwokota. Si nilishakwambia kama nimeokota mtoto si ndo huyu?
Sasa umefanyaje kwa dada?
Amefundisha eti wa nani kubusu. Ndio imekuwa kosa.
Busu?
Eti kubusu, kuwachezesha watoto wanacheza wenyewe wanabusiana, imekuwa kosa. Dadangu ndio utamuweza mambo yake. Ingia twende bwana, ni story ndefu sana. Subiri huko. Weka begi hapo upite kule. Ah, pita kule. Pita huko kabisa huko. Haya, ingia. Mambo gani haya? Mtu unakuwa muelewi bwana. Mtu unakuwa jeuri kila sehemu. Mimi sijawahi kuona eti mtu kufundishana tu kubusiana inakuwa ni tatizo. Mambo mengine kuongea mtu anaonekana una gubu. Watoto wanacheza. Swala kubusiana imekuwa tatizo. Kumbusu, yani mtu kumbusu tu imekuwa shida. Mimi najua kila kitu bwana. Tishani. Maua na roho mbaya sana. Na staili hiyo maisha Mungu hapendi kwanza. Hao watoto wako hao ipo siku wataishi maisha haya afu utakuja kujisikia wewe kama mzazi utajionaje?
Dickson, twende bwana.
Ananikera dadangu. Na mimi namfanyia feko feko atoke nimtie makofi. Yaani namu kweli kumtia makofi. Yaani namtafutia sababu. Kikuwa nimtafutie sababu ya kumtia makofi. Basi. Huwezi ukakaa hivi ukaonea.
Dickson, unajua tangu nihadisie kwamba ulivyomchukua yule mtoto na mazingira uliyomchukua, yaani nashindwa hata kupata usingizi. Yaani nachoka kabisa, wala sijielewi.
Kivipi?
Dickson, unajua ni rafiki yangu na mimi siwezi kuona kwamba unakosea alafu nikawa nakunyamazia kimya tu nikawa nakuangalia, kitu ambacho hakiwezekani.
Hebu nyoosha maneno kwanza, kuwa straight. Usipende kupindisha pindisha, unanivuruga, unanitia pressure.
Dickson, nakupa pressure wakati jambo ulilofanya ndio pressure kubwa sana. Na ni hatari ulichokifanya.
Jambo gani?
Hivi unawezaje ukamchukua mtoto wa mtu afu ukawa unaishi naye ambaye umjui familia yake, hujui ukoo wake? Yeye amekwambia tu kwamba wazazi wake walipata ajali na kufa. Hivi serikali ikija kukamata ikisema kwamba wewe ndio uliwaua wazazi wake, utasemaje?
Sikiza nikwambie. Yeye amesema baada ya wazazi wake kufariki aliamua kwenda kuishi kwa shangazi yake. Lakini anasema pale kalikuwa anateswa tu basi.
Hii dunia imeshabadilika. Sawa? Serikali inaweza kugeuzia kibao kwamba wewe ulimteka yule mtoto ili uweze kumfanyisha kazi za ndani. Na inapiga makelele kila siku ili watoto wadogo ili kuweza kufanyishwa kazi za ndani. Hilo swala la shangazi yake wewe ndio unalijua. Hivi unafikiria kwamba Kama wazazi wake bado wanamtafuta na mtoto bado wapo hai. Na mtoto alitoroka tu yeye mwenyewe nyumbani.
Lakini inaonekana wazi kabisa kwamba huyu shangazi alikuwa anamtesa kweli huyu mtoto. Kwa sababu ukimgusia swala lolote la kuhusiana na shangazi yake, yeye haliongelei kabisa na wala halichangamkii. Huwa ananyong'onyea kiasi kwamba unaweza ukamwonea hata huruma. Na hata ukiicheki sura yake unahisi kabisa kwamba huyu binti na hili jina alilomtajia hawako sawa. Na unaweza ukaendelea kumzungumzia kwamba anaumia na kiasi kwamba anaweza kainuka na akaondoka, ukahisi kama amekudharau au unahisi kama vile ni binti ambaye kiburi. Lakini sio kiburi, ni lile jina alilomtajia.
Dickson, unachezea moto. Huo ni moto ndugu yangu. Na kuuzima kwake huu itakuwa ni hatari. Lazima kuuzima kwake utakuwa tabu.
Anyway, nifanyeje sasa?
Fukuza. Kwani unashindwa kumfukuza yule? Wewe unaokota tu takataka unakuja unaishi nayo ndani. Kama ni watoto wewe kama unataka watoto wa kuwaelea, kwa nini usiende urudi kwenu Mwanza? Au uende kwa yule dada yako wachukue wale wapo zako waishi nao. Wewe nenda nyumbani mfukuze, huwezi ukaishi na takataka ndani. Unaokota tu watoto wa mtaani, unaokota okota. Wangapi sasa utawasaidia wewe? Sijui umenielewa. Dickson.
Unaweza ukapenda. Oh. Pam. Pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Mara kwanza wewe kwanza mimi utanigeuka. Toka. Toka, wewe mbaya sana. Wewe mbaya hata sio mtu mzuri. Mimi naweza nikakusaidia baadaye ukaja ukanibadilika. Mimi kichwa kinaniuma kila siku juu yako mimi. Maisha naenda nayo mazuri bwana. Wewe unaweza kuja kunibadilika mimi bwana. Sema ukinibadilika mawili. Yaani ukinibadilika tu mawili. Kwanza kabisa unajua nitakufanya nini? Mimi mwanga chawi mimi. Mimi nakuroga tu. Piga jini. Na majini wengi kuliko waganga kienyeji. Kila mganga ukiwa unaenda kukagua unapata jini. Kufa kwa. Na pia unajua nitakufanya nini? Kutoa macho. Nenda kuwauzia wazungu benki. Macho yako yanageuka na kuwa dhahabu navaa. Umeona hizi dhahabu hizi? Macho ya watu waliowasaidia wakanibadilika. Swala lako nibadilike mimi nakusaidia afu nibadilike. Nakufanyia hivyo. Usipobadilika mbakiza Christmas mbili. Bakiza Christmas mbili. Bakiza Christmas mbili. Christmas mbili.
Anko, anko.
Shangazi. Shikamoo.
Marahaba. Yaani mwanangu, acha tu. Nimekutafuta karibu miezi kadhaa. Usiku silali, sili, niko macho na mawazo. Ila siku moja nimekuona na huyu jamaa. Ndiye anayekulea. Mlikuwa nimewakuta sehemu fulani kwenye kefu mnanunua chips, mkaingia kwenye gari na kuondoka.
Kwa nini hukutuita shangazi?
Si unajua? Yaani wewe acha tu. Yaani ni jambo la kushtukiza, alafu sikulitarajia kama ninaweza nikakuta katika hali kama ile. Sasa sikiliza, nimekuja na jambo zuri. Na kama utakubali kulifanya hilo jambo, tutapata pesa tena nyingi. Utasoma vizuri mwanangu, utakula vizuri, utavaa, nitakununulia nguo nzuri, sio kama hizi. Alafu hapa nilipokuja, umeona hii simu? Hii simu ya kwako hii?
Yangu shangazi?
Ndiyo, ya kwako, ni ya kwako. Mimi nataka huyu bwana huyu. Nafikiri unanijua vizuri nilivyo. Ukija kuniangusha nitakumaliza.